Ndugu zanguni katika imani, ahsinu alqawla walfi'la ila dhu'afai min almuslimin, wale wanyonge katika Waislamu, mafukara kadhalika na masakin, wafanyieni wema hawa watu, kwani kwa hakika wanasema wanawachuoni, sababu ya kupatikana baraka katika miji, kufunguliwa katika biashara zao ni kwa sababu ya wale masikini ambao wao wanawatazama kwa jicho la huruma. Imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo amepokea Imamu Tirmidhi. Mtume alikuwa akisema, ubughuni adhuafa, nileteeni nisogezeeni hao madhuafa, hao madhaifu, hao waliokuwa hohehahe katika masikini kadhalika na mafukara, nisogezeeni wawe karibu yangu. Fa innakum, kwani kwa hakika yenu nyinyi Waislamu, innama turzaqun wa tunsaruna bidhuafaikum, nyinyi mnapewa nusra na kuruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya hawa maskini, kwa sababu ya hawa madhaifu katika nyinyi. Kwa ndugu zanguni katika imani, irhamu dhuafa min almuslimin, wahurumieni wale madhaifu katika Waislamu, waoneeni huruma, walisheni kile ambacho nyinyi mtakula, wavisheni kile ambacho nyinyi mnavaa na watoto wenu, waoneeni huruma. Mtakaporudi mtakwenda kuchinja huko, waoneeni huruma mafukara kadhalika na masakini, kwa sababu riziki zako wewe, kufunguliwa kwako katika biashara zako, kuponyeshwa maradhi yako ni kwa sababu ya hao ambao wewe unawasaidia kwa ajili ya Allah katika wanyonge na mafukara katika Waislamu. Ndugu zanguni katika imani, Eid sikukuu ni katika mambo yaliyokuwa bora zaidi, yaliyokuwa matukufu zaidi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaneemesha kwa waja wake. Kujitahidini katika Eid zenu kuziweka sawa nafsi zenu, msiwe ni sababu ya kupoteza umma wa Kiislamu. Nyinyi wazee ambao Allah amekuruzukuni vizazi, msiwe ni sababu ya kupoteza amana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyoiweka katika mabega yenu. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja kwamba katika amana ambayo mtu atakwenda kuulizwa ni amana ya watoto. Kwa utazama ndugu yangu Muislamu, mwanao wa kike, mwanao wa kiume anatoka saa ngapi na anatoka na nani, katika milki ya nani, akiwa na maharimu zake au la? Tazama wewe, anatoka saa ngapi na anarudi saa ngapi, katika mazingira gani na anakwenda wapi? Mchunge mwanao katika Uislamu, kwani kwa hakika mtu atakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kile ambacho alichokuwa akikichunga. Allahumma a'inna ala istimrar wal ikthar min ta'atika ila hin alwafat. Allahumma ighfir lana wa li jami'i almuslimin. Allahumma ahqin dimaa almuslimina fi kulli makan. Allahumma ahqin dimaa almuslimina fi kulli makan, warfa' ad-durra anhum wal kurub, wa'idna wa iyyahum min alfitan ma dhahara minha wa ma batan. اللهم وفق حكام المسلمين لمراضيك. اللهم وفق حكام المسلمين لمراضيك. اللهم وفق حكام المسلمين لمراضيك، وازل بهم الشرك والبدع.